Wamesainishwa na Yanga. Kila ukikiangalia Yanga mpya ya msimu ujao, Yanga ambayo imeongeza baadhi ya maeneo, lakini kuna maeneo mengine ambayo wameyapunguza, wametoa. Unaiona vipi? Unaitazama vipi?
Jambo la kwanza, kikosi changu cha Yanga African Sport Club msimu 2023 2022 2023 tulifanya vizuri sana. Tumebeba makombe yote ya ndani, tukabeba tukafika fainali ya shirikisho, tukapata medali alhamdulillah, japokuwa hatukupata kombe, lakini tumefanya makubwa sana na hii Yanga itakumbukwa mno. Baada ya hapo Yanga imekuwa imetazamwa sana na timu nyingi au na watu wengi sana kutaka kubomoa timu yetu. Kama hivyo sasa hivi Mayele wanamchomoa, kuna wachezaji baadhi tena watachomoka, naamini kwa sababu dirisha bado lipo, lakini hii ipo kabisa na ipo wazi. Lakini katika ukiangalia katika nafasi ambayo Yanga African Sport Club ikiongozwa na viongozi wetu katika swala zima la usajili, naamini imefanya vizuri sana. Ukiangalia beki wametuletea yule beki Gift Fred, ni bonge la kitasa. Wametuletea tena mchezaji mwingine
Mkude.
Mkude. Japokuwa kwa upande wa Mkude kidogo na mashaka napo, lakini si haba. Huyu pia atakuja kufanya vizuri hapo baadaye, japokuwa kwa mimi binafsi nina mashaka naye kwa sababu katoka upande wa pili kule, kwa sababu iliyofanywa kule Acho mpaka kaja huku Yanga sijui, lakini huyu na mashaka naye. Lakini ukiangalia nafasi nyingine zote walizosajili, tuseme ni bonge moja la usajili ambao umefanya Yanga. Naamini Yanga 2023 2024 itakuwa ya moto zaidi kuliko hata msimu uliopita.
Yanga ya 2022 2023 mliweza kufanya makubwa kweli kweli. Fainali kombe la shirikisho mkatetea ubingwa, lakini kipindi hichi inaonekana kuna upinzani mkubwa sana katika kipindi cha usajili. Timu zimejipanga sana, sio kwa mtani wako, sio kwa Singida, sio kwa Azam. Wengi wanaamini kuna mkubwa mmoja atatolewa hapo kwenye nafasi ya pili, atakaa kama sio Azam, Singida. Mwananchi, timu yako ukiangalia ukilinganisha na timu nyingine katika usajili hapo, unaiona Yanga kwenda ku struggle baada ya watu muhimu kutoka katika benchi la ufundi na wachezaji wake muhimu pia kuondoka. Kama tunavyojua ya kwamba Yanga kocha mkuu Nabi aliondoka, kocha msaidizi Kaze ameondoka, kocha wa viungo ameondoka, lakini pia baadhi ya wachezaji muhimu pia wameondoka. Unaona Yanga kama kwenda kustruggle hivi baada ya pigo hilo zito ambalo limetokea kwa kipindi hichi.
Naweza kusema kwamba kiuhalisia na kiukweli kabisa naona hata kule timu za Ulaya inaweza zikafanya vizuri ikabeba hata kombe. Nakumbuka hata Leicester City kuna mwaka ilifanya vizuri ikabeba mpaka kombe, lakini baada ya hapo misimu iliyofuata yote imefanya vibaya sana mpaka leo hii ninapozungumza wapo taabani. Lakini kwa sisi ligi yetu ya Dar es Salaam au ya Bongo huku Tanzania bado sijaona kwamba timu labda inaweza kafanya vizuri afu baadaye kaja kushuka kiivo kama inavyotarajiwa kwamba labda Yanga itashuka kutokana na imebomoka katika baadhi ya maeneo. Ukiangalia tumeachana Morrison, Tuisila Kisinda, wote tumeachana nao. Na kingine ambacho tunakuja kusikitika sana ni Fiston Kalala Mayele, japokuwa viongozi hawajatoka hadharani kusema bwana kweli huyu tumeachana naye tumemuuza au vipi. Lakini testesi, lakini vyombo vinavyoripoti, mashaka ninayopata mimi hasa vyombo vinavyoripoti kwamba Mayele kuondoka kwake ni vyombo vikubwa ambavyo tunavitegemea kutupa habari za uhakika ndani ya nchi hii. Kwa hiyo Fiston Mayele akiondoka ise itakuwa changamoto hususan katika eneo la kule mbele, kwa sababu katika striker ambaye amefanya makubwa sana Afrika hii ni Fiston Mayele. Yaani popote pale Mayele utakapomtaja wanajua kwamba Mayele ni nani. Kwa hiyo yani nitamani sana mabosi wa GSM, mabosi wa Yanga ikiongozwa na yani mwenyewe bosi mkuu Ghalibi, basi nitamani sana kwa mwaka huu avunje hata kibubu tu, yani kwa ajili yake mchezaji mmoja.
Kwa hiyo kuna kawasiwasi ambako kapo kwa wananchi.
Ni swala ambalo lisilopingika, wasiwasi upo, japokuwa wanasema kwamba kusajili ni kama kubeti. Kwa hiyo kama tutabeti vizuri basi inshallah na mimi nitakuja kufanya mazuri zaidi, lakini kama nitakuja kubeti vibaya, kwa hiyo mimi yani kwa labda mimi na kaushauri fulani ndani ya kikosi cha Yanga au katika mipango fulani ile, yani kwanza cha kwanza kocha Nabi nisingetamani aondoke, umeelewa? Pili, Fiston Mayele asiondoke. Tatu, kwa sababu watu ambao wanaongelea, watu wanaomba sana mashabiki na wanachama wa Yanga wasiondoke ni watu wanne tu, inao ndo watu muhimu. Watano ni mabosi wenyewe. Wa kwanza alikuwa Fiston Mayele, pili kocha Nabi, tatu Diala, nne yule kocha wa viungo yule Manywele, tano mabosi wa Yanga. Hivi ndio vitu muhimu sana ambavyo vingebaki vyote Young Africans Sports Club msimu wa 2023 2024. I say sidhani kama Yanga hii ingekamatika, sio katika ligi ya ndani, sio kimataifa. Naamini hapa leo ningesema klabu bingwa tunaenda kuichukua, lakini leo yani hapa siwezi kumaliza maneno kwa sababu nina mashaka. Watu muhimu wote, kocha Nabi ameondoka, Fiston Mayele ndio hivyo nazungumza anaondoka. Kuna kina Juma Shabani, naamini mkono wa thank you unakuja tu, kuna Bangala, naamini mkono wa thank you tunao utakuta kivyo vyote, kwa sababu kuna wachezaji wamesajiliwa katika nafasi zao wa kimataifa, kwa hiyo lazima wapunguze wengine wengi, haijalishi watatoka kwa mkopo, haijalishi kwamba watauzwa moja kwa moja, lakini naamini katika thank you ambazo zinafuata hao wachezaji zitawakuta. Sasa naona kama kuna baadhi ya maeneo Yanga kweli imebomoka, kwa hiyo nina mashaka katika msimu unaokuja. Yeah.
Mashaka uliokuwa nayo ukitazama kwa mtani wako unaonaje? Ukiangalia kwako unamwangalia na jirani yako anavyofanya, kwako na kwa jirani yako, kuna kitu gani unakiona kwa jirani yako kuelekea kwenye msimu mpya?
Jirani yangu namaanisha huyu sio mwingine ni Simba. Simba sina mashaka naye yoyote kwa sababu kitu kimoja. Unajua Simba, viongozi wa Simba waliopewa ile majukumu ya kusajili wanasajili kwa mihemko. Yaani wakisikia tu Yanga wanamtaka mchezaji fulani au timu fulani jina likitajwa sana, wanasajili kwa sababu ya mitandao. Yaani mchezaji akizungumzwa sana tu katika mitandao na mashabiki au wanasoka au wachambuzi, wakizungumzwa sana tu. Mara kuna Chama, kuna Ngoma, kuna nani, basi na wao ndo ile mihemko. Twende wana, twende, twende huku, twende huku, twende huku, twende huku. Umeelewa? Lakini ingekuwa kwamba wana scout mzuri kweli kwamba wanaenda kuvunja mikataba ya wachezaji kama tunavyofanya sisi Yanga au wanavyofanya pia upande mwingine kule Azam. Ningesema nina mashaka nao, lakini kwa usajili wa Simba bado naona hauna kitu. Yaani bado, yani kidogo Azam wamejipanga, na Azam msimu huu kama tena watakosa kufika nafasi ya pili, maana nafasi ya kwanza kwa kombe la sawa, kama watashindwa kufika nafasi ya pili, basi wasifanye tena usajili wa kutumia pesa nyingi, bora tu wakachukue kina Kiombo kina nani waweke pale wacheze, kuliko kufanya usajili mkubwa wa hela nyingi. Yani wachezaji ambao wanasajili Azam ukiwafuatilia profaili zao zinatisha, lakini msimu unapoanza ni wanapigwa na Namungo, wanapigwa na Kagera Sugar, ni swala la aibu sana. Umeelewa? Lakini sasa ukija hapa katika swala la kusema kwamba sijui watani zangu Simba katika usajili wa msimu huu bado sijaona kabisa. Heri ya mwaka jana ambao wameachana achana nao wengi kina Okla kina nani kidogo wale kama wangewavumilia.
Wakina Okra wale ambao walikuwa wanakaa benchi.
Yeah, kama wangewavumilia wangefanya mazuri, lakini sio usajili wa mwaka huu. Huo ni ukweli usiopingika. Yeah.
Kwa unaamini kabisa kwamba Yanga japokuwa inasajili hivi hamna imani, lakini itafanya vizuri.
Imani kwa mpaka sasa hivi imani ipo, lakini sio imani ile ya 100%, kwa sababu unaambiwa sisi binadamu lazima usijipe mimi mkamilifu kwa 100%, kuna binadamu mkamilifu.
Kwa unaona kama kwenye Yanga kwenye usajili kama kuna sehemu wamepotea. Kila ukiangalia viongozi wanaona kuna sehemu wamepotea.
Yeah, ukweli usiopingika, kuna sehemu wamepotea Yanga katika swala la usajili. Na tena hapa napozungumza ni tuseme tu kwamba bila kutoka hadharani, semaji letu Ally Kamwe akasema bwana namba 6 nilikuwa nazungumza sio ile iliyotoka upande wa pili bado.
Yani bado ningekuwa na mashaka zaidi, lakini alipotoka akasema jamani, msiwe na mashaka, namba 6 kutoka upande wa pili kaja huku, sio hiyo unayozungumza, bado ipo. Pale kidogo ndo tukapumua. Kumbe ndio hivi basi, fresh. Lakini ukisema kwamba sehemu gani umefeli, ni sehemu hiyo tu ya yule kutoka upande wa pili akaja huku, mimi naona kabisa moja kwa moja pale viongozi wangu kidogo wameteteleka. Nao binadamu sio mbaya. Yeah.
Lakini kuna ukavivivivu kapo kidogo kwa ukiangalia majirani zako usajili waliofanya.
Majirani zangu
Walipomvuta Ngoma, wakina Kramo, wakina Onana, majina ambayo yanazungumzwa mengine hapa katikati ambao huenda yakarudi katika timu ya Simba. Kuna kawivu fulani na mashaka, ona msimu ujao hapa kitachimbika.
wachezaji, ndio maana narudia tu kusema kwamba Simba wanatishwa na majina, kwa sababu nakumbuka kuna golikipa mmoja anaitwa Onana, kama sikosei, kuna timu moja anacheza ya Ulaya. Kwa hiyo aliposikia tu jina Onana akajua huyu katika nafasi yake anayocheza atakuwa bonge la mchezaji, wakaenda kumchukua na leo ndo yupo ndani ya Simba. Lakini ukifuatia profaili zake mpaka leo hii kuna klipu moja tu inatembea mtandaoni au ya Onana yule. Akachezea mpira sasa leo kuchezea mpira. Mimi mwenyewe ukinipa mpira hapo ni uchezee tu, nimeweka shingoni, begani, wapi, na kudondoshea, lakini uwanjani mimi zero. Ndio sasa na Onana. Kwa hiyo kwa upande wa Simba sajili zao naona wamefeli, ila sisi wachezaji wote waliosajili wanacheza timu za taifa na wanaitwa na wanapata namba. Ila sehemu ambayo nasema nina mashaka nayo, kuna wachezaji muhimu sana ambao itakiwa ndo wao waendelee, wale waliokuja waje kuongeza nguvu, lakini sio katika nafasi za ambazo wamesajiliwa wanakuja kwanza upya.
Waendelee.
Hiyo kidogo pia ina mashaka, lakini kuna wachezaji muhimu ambao wangeachwa, basi wangefanya vizuri.
Bwana ni Mwananchi Mode Kebeshe, kwa vitu tulivyozungumza unaweza ukaacha komenti yako hapo tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.